Diamondplatnumz. Huu ni mwaka wake, albamu, manyimbo, mavideo. Kwa hiyo kama mtu akiwa na bando atakuwa na chuki tu. Diamond hafai. Tia bando umwangalie Simba. Simba ana mambo mengi sana ya kufanya sasa hivi.
Hivi ni kweli Wasafi wanapenda kiki?
Hatupendi kiki, ila tuna brand wa wasanii wetu. Baya hilo.
Azuri.
Kumbrand msanii wako baya. Msanii wako apate hela, aingize hela, alipe kodi kwenye nchi yake, baya hilo.
Zuri.
Sio baya. Kwa hiyo Diamond anafanya kufanya, ana brand wasanii wake, na ndio maana yeye hakuimba, ndio akosa kuimba.
Kwa sio
Kaimba kidogo tu kama mama maneno matatu.
hakuna mahusiano.
Tena kwa sio. Ana brand msanii wake. Na sio baya kumbrand msanii wake. Sio baya kwa brand wasanii wake. Sio kiki hiyo. Kiki mbaya ni ile ambayo unatia madhara kwa watu, watu kana watu. Lakini una brand msanii wako, kuna pete, kuna ndoa, alafu ikawa ni show. Sio mbaya. Msanii unamkuza. Ndio msanii, ndio sasa hivi Bongo ndo msanii na mmoja wa kike. Hakuna kama yeye.
Female artist.
Ndio namba moja msanii mmoja wa kike. Wewe toeni mazalinu yote huko, toeni huko, lakini ukikaa ukilala sukari ipo kichwani. Ukikaa huko ukilala mwambie niko kichwani.
Mwambieni.
Kwa hiyo ana ngoma mbili ambazo ukitaka usitake utaziimba.
Si audio hatari.
Sio video.
Okay, tuzungumzie kitu kimoja. Kuna moja kati ya shabiki ambaye anamfuatilia sana Mbosso, lakini kuna moja kati ya interview alisema Mbosso kuwa anamheshimu sana Aslay, kipaji chake na uwezo wake. Hivi ni kweli Aslay ni bora zaidi ya Mbosso?
Aslay ni bora zaidi ya Mbosso? No. Ni miaka mitatu minne ya nyuma.
Ya nyuma huko.
Aslay anajua, lakini Aslay wa zamani sio wa sasa. Aslay wa zamani alikuwa mkali zaidi. Zaidi mavazi, sehemu anayokaa, gari, utembeaji wake, bouncer, wapiga picha, DJ, bodyguard, manager.
Mavazi, endorsement tofauti.
Aslay manager yake nani? Mbosso ana manager wa kike. Mkenya, kanyoka. Mkali. Ambao ukimwona Mbosso hatari shekha. Mbosso akiimba hapo shangu lazima ufurahi.
Juzi kakiwasha.
Balaa na nusu. Hapo sisi pale tunafanya kazi hiyo na tunahakikisha kwamba Wasafi ni chama la wana. Kila mtu awe Wasafi. Hatuhitaji wewe Mtanzania ukawa tena unapata nafsi ya kuuma tena, nafsi yako inakera. Hatutaki mambo hayo. Tutaki Mtanzania uwe na furaha, uwe na heshima na ufurahi unachokifanya na uenjoy, na sisi wenyewe tunasikia raha kwa sababu ukienjoy wewe na sisi tutaenjoy. Kwa hiyo
Angusha sana wasanii wadogo, yani wamekuwa kutumia sana zile ndumba. Je, ni kweli
msanii gani kwanza?
msanii mkubwa ambaye anaunda kundi la makomando, unataka kumfahamu?
Nani? Mimi simjui.
Muki.
Ndo nani yani?
Muki mfahamu?
Ndo nani?
Anaunda kundi la makomando.
Ndo nani yani?
Wanachezaje? Gololo wanachezaje?
Mimi simjui bana.
Lakini ukiachana na hivyo, ni kweli
Yaani wewe ndo unaniambia mimi sasa. Niambie ni ambassador wa nini? Yaani mimi hapa mimi ni influencer wa Diamondplatnumz. Sawa? Na wewe ulomtaja anifikia tarobo.
hata
Na mimi siimbi ujue. Mimi siimbi. Anifikia tarobo.
Kwa
Ingia kwenye akaunti yangu watu ambao wanifuatilia kwa siku. Matangazo yangu, ambassador wangu. Yeye hata mmoja ana. Angalia ana mshahara wapi. Cha tatu angalia kwanza anaishi wapi.
fans.
Ila muangalie kichwa chake cha akili kipo sawa. Kwaje watu wandazimu bana. Ana kwaje wewe.
Lakini katika mziki
Ndio nakwambia sasa. Mimi usimfahamu. Sasa wewe unanibisha unataka nimfahamu tena.
kuna kitu ambacho nataka nizungumze. Ni kweli wasanii wanakuwa na wanaenda kwa waganga?
Mimi ile sijui. Sijui kwa sababu mwambieni number 1 kamwambie mdogo mdogo.
Fresh. Bwana, leo kuna kitu ambacho kime trend sana katika mitandao ya kijamii baada ya video ya Kwangwaru kati ya Diamond pamoja na Harmonize kuweza kufikisha watazamaji milioni 90.
Na uganga hapo.
Hii ni situation aina gani? Ni jambo la aina gani kwanza?
No comment.
Why no comment?
No comment. Na kila mtu acheze show zake. Hatumwongelee mtu sasa hivi. Kumwongelea mtu ni tatizo.
Kuna moja comment ambayo nimepita anasema kuwa ni kweli inaidhinisha kuwa Diamond ni moja kati ya wasanii ambaye anainua vipaji. Video ya Kwangwaru Yaani watazamaji wa video ya Kwangwaru ni sawa na total viewers wa wasanii kama watano.
Sisi tunasaidia watu na kwa nia moja, na huwa nasema kwamba bwana mdogo sisi sio mpinzani wetu, ni mmoja wa msanii ambaye tumemsaidia kwa roho moja tu, na kwa roho moja tu tumemsaidia, sio mpinzani wetu.
Roho star.
Ukiwa huko upande wa bwana mdogo, jua uko kwenye matawi ya Wasafi,
Ukiwa upande wa bwana mdogo
uko kwenye matawi ya Wasafi.
Wasafi,
Nuna, kataa, cheka, uwe mzima uwe sio mzima, ukiwa upande wa bwana mdogo uko upande wa matawi ya Wasafi.
ndio maana Chibaba kaja huko.
Huku hajaja kuja huku sio ndogo bro. Unaweza ukakaja ukarasha getini. Ile ukiposti niko Wasafi. Umeingia ndani.
Kwa Diamond.
Umeingia ndani. Kwa hiyo huyo nani huko hajaja huko?
Umemuona? Nani?
Huyo MWIJAKU Wasafi.
Wapi huko?
Kaisha getini. Bro. Bro. Kuwa Wasafi. Kuwa Wasafi. Na nyie mkataba kwamba huyu ni Wasafi. Kwanza hakuna mtu msafi, hakuna mtu wote Wasafi ambaye ana shughuli maalum. Hamna mtu wote Wasafi ambaye ana muhao. Hamna mtoto Wasafi ambaye ana kasto. Watoto wanakaa upande.
Wapi na kasto? Kina nani na kasto?
Naongelea tu basi
Hivi binadamu na kasto?
kuna watu wengine huko wanakaa store, kwa hiyo sio lazima kuongelea kwa sababu sio vizuri, na Allah anasema ukipata riziki usiwadharau wenzako.
Kweli kabisa.
Sisi tunaombea dua wapate kama sisi tulipopata Wasafi. Hatujaanzia hapo, tumeanzia chini. Tutoka logo ya Wasafi, Diamond anaandika Tandale kwenye ukuta mpaka leo inaandikwa na printer. Kwa hiyo ni ukubwa sana, tunamshukuru sana Diamond. Diamond ametuheshimisha sana. Mungu amjalie sana. Niwatakie tu Watanzania wote wamuombe dua Diamond Platnumz aweze kusaidia watu wengine na wengine na wengine na wengine, awabebe watu wengi, awasaidie watu wengi, na Allah amfanyie wepesi kwa na roho ya huruma na roho ya kutusamehe. Na sisi tuchukue fursa ya kusema kama tunamkosea atusamehe sana Diamond.
Okay, Issa, kwa kumalizia nataka unitajie wasanii watatu wa kiume ambao nakubali na wasanii wa kike watatu ambao nakubali.
Msanii wa kwanza Simba, msanii wa pili Rayvanny, msanii wa tatu Mbosso.
Alikiba.
Alikiba ajitahidi kwa muziki wake, ajitahidi.
Hivi Alikiba na Mbosso nani mkali?
Ingia kwa pale wasanii wengi walaangalia YouTube. So nayo ile hapa. Unayo?
Wa kwanza Diamond, wa pili Rayvanny, wa tatu Harmonize, wa nne stuff like that kama Mbosso hivi. WCB Wasafi ipo.
Tunaangalia hapa.
Hii hapo. Ano sio. Hiyo ni most.
Nakusaidia. Nakusaidia. Satini eh? Hii ni satini bro. Kwa hiyo umeona? Satini na ineti hapa iko fine, una haja ya kupata tabu.
Ikupo juu, juu, nenda juu. Juu.
Hamna.
Juu ipo.
Ipo juu bana.
Nimeona ameposti leo.
Leo post leo?
Ameposti. Simuona hapo ameposti hapo. Na chini ya post.
Ndio hii. So hii.
Sorry. Lakini hapo hayupo.
Usibishie mimi kaka.
Hayupo yule mtu.
Usinibishie mimi kaka.
Hayupo lakini yule mtu.
Usinibishie mimi. Wewe subiri nikuwekea wana kitu nataka kuonyesha. Simu ya kwangu nirudishia mimi. Wewe una kiswaswadu. Inabidi ukanunue Black View. Sababu wewe simu una kiswaswadu sasa hivi.
Naki?
Wewe simu unatia charge, nikamwambia unatoa charge, hamna charge. Black View charge masaa 24 siku 7.
Wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube. Bwana izumu hiyo.
Wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa YouTube 2022.
Zaidi YouTube.
Maana ni 2021 2022. Msanii wa kwanza ni Diamond Platnumz.
Wangapi?
Wa kwanza. Aloacha kazi zake, shughuli zake, majukumu yake, Kawabeba watu. Lakini bado angalia Mungu mkubwa hapo. Bado ubizi wake wote alioacha na kuwasaidia watu wengine kuchukua miezi 6 mwaka mwana miaka, lakini bado anaongoza. Msanii wa pili ni msanii ambaye hana majivuno. Wa nne Mbosso Khan, Mshedede ambaye ndo mmoja wa wasanii wangu ambao watu wangu na nakubali na namkubali Rayvanny, na namkubali Mbosso, namkubali Lavalava, wasanii ambao wanaandika ngoma nyingi kwa material mengi.
Mshedede. King Khan.
Lakini top kabisa ni Platnumz, mwanamuziki wake, na Mungu amjalie sana, hawezi kuwasaidia watu wengine na wengine na wengine na wengine.
Ngari ngari. Nafasi nane nani hapo?
Kuna top hii namba 1, namba 3, namba 4, namba 5, namba 7,
7. WCB Wasafi.
wote hawa ni damu ya Diamond Platnumz. Kubali kataa.
1 2.
Hivi mfano Diamond angesema bana, mwenzangu kama Wizkid au Davido, sasa hivi kwa wapi Diamond?
Mbali sana.
Niseme tu mimi na mimi mbaya tu, hela yangu hii hapa, muziki wangu. Kikaamua wewe Rayvanny kaa hapa. Wewe Sudi, wewe Sudi Mjuma Chumali kaa hapa.
Harmonize kaa.
Unamjua Davido, ndo Davido. Ndo Wizkid. Wewe wadogo zangu. She ile roho bana. Na roho ile ana mtu yote ana. Ana mtu yote. Juzi wa mimi wanaongelea ukweli sana. Utaka kujua roho ya kusaidia sio nyepesi nyepesi. Angalia Abdu Kiba na brother zake. Abdu ana nyimbo kali sana. Yaani Simba bila Yanga.
I know.
Lakini brother zake ampushi kwa sababu gani? Nafsi. Kumsaidia mtu ni roho. Diamond anapiga video kali.
Kwa ndugu
Diamond Platnumz amembrandi Baba Levo.
kweli kabisa.
Mafuta Baba Levo anayopaka, mwili wake softi, anavyoimba sasa hivi, sehemu anazotembelea, anapolala Baba Levo, kambrandi, sio ndugu yake.
Ada ya shule, video,
Simba ametubrandi sisi.
sio ndugu zake.
Sio ndugu zake. Hatuimbi sisi. Hivi leo mfano mimi nichukue mfano, niambia Abdu Kiba njoo hapa. Nakwambia Abdu Kiba akija kwangu mimi ni wiki mbili superstar.
Superstar.
Wiki hizi dada deki.
Wiki mbili. Wiki mbili.
Bro.
Tuje upande wa kike.
Naam.
Msanii gani, wasanii gani watatu wa kike ambao unakubali Tanzania?
Msanii wa kwanza namkubali Zuchu. The best sana Zuchu namkubali.
Upande wa pili hamna hata
Msanii wa pili namkubali Ruby.
Robi.
Ruby. Msanii wa tatu namkubali Nandy.
Nandi.
Bali Nandy.
Robi Nandi. Umejaa? Okay, tunamalizia bwana.
Kama sekunde 5 hivi. Nandy.
Bwana, kwa kumalizia, Issa Azam, nataka ongee maneno matatu kwa wafuatiliaji wako, kwanza wa fans wa WCB Wasafi, lakini pia Black View na ile Lampard Electronic.
Ukitaka kununua bidhaa bora ya ndani ya electronic, usiongope ongopewe na mitandao. Kuna wezi wengi sana kwenye mtandao. Hakikisha unatembelea page ya Lampard Electronic ili nyumba yako isiukue. Una nyumba yako bora kabisa, nyumba ambayo itakuwa inapoza vitu vyako na look haiendi, kwa sababu ukitumia vitu original vitu look haiendi. Mimi kwa kwangu natumia vitu vya Lampard bana. Ukitia 10,000 unakata wiki kwa sababu ni OG.